Isaya Benson Mwakilembe upo?
Bwana, mimi nipo bwana.
Kwanza kabisa Mwakilembe, tufahamu tu kwamba tuwajulishe tu wafuasi wetu pia wa ukuu wa Mwafrika ya kwamba sasa hivi ili kumpata Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, basi wasahau hapo hapo YouTube hapo waandike tu historia ya dunia. Waandike historia ya dunia, hiyo ndio channel mpya ambayo chambuzi zetu ama chambuzi zangu watazipata pia huko. Aingie YouTube aandike historia ya dunia, basi asubscribe na comment huko ndiko ambako pia tupo, ukiachia mbali ile channel yetu ya mwanzo ya Mpoki Buya Mwandagasya. Kwa hiyo channel mpya ni historia ya dunia, bado tunaendelea kutoa taarifa aina maarifa. Nzama siku
Bwana ni nzuri. Sasa swali ni moja tu.
Ndio.
Mwajemi tunaona ameapa kumnyonga Donald Trump.
Ndio.
Sasa unaweza ukatupa taarifa kwa uchache tukajua ni nini hasa ambacho kimetokea, kwa sababu nakumbuka juzi hapa wanasema aliyefanya shambulio la kutaka kumuua Donald Trump amekimbilia Irani. Sasa Moja wapo ya hao.
Mojawapo.
Unaweza ukatupa taarifa kidogo hapa tujue, maana ulikuwa unaniambia muda fulani kuwa kwa nini hasa wanataka kumuua mimi Donald Trump na kwa nini wanataka anyongwe Donald Trump, wakati tunajua dunia inamuogopa Donald Trump, lakini Mwajemi yeye hamuogopi Donald Trump. Kwa nini?
Tuliwahi kuzungumza miaka ya nyuma Mwakilembe, kama nakumbuka, tukasema kwamba Marekani ndio taifa kubwa lenye nguvu kijeshi duniani, ndio taifa ambalo linaogopwa sana ulimwenguni, Marekani hiyo.
Sawa.
Lakini sio wote wanaomuogopa Marekani, ni sisi huku mataifa ya Afrika ambayo bado tunatambaa, bado uchumi wetu ni wa kuungaunga, bado maisha yaeleweki. Sisi ndo tunamwona Marekani kama ndo mkubwa, ndo tunayemuogopa, ndo tunayemheshimu, ndo tunayemwabudu, ndo tunaishi kulingana na matakwa ya Marekani. Huku Afrika huku sisi ambao ni wavivu wa kufikiri, ambao tumeshindwa kujikwamua kiuchumi, ambao tunaishi kwa kuogopa ogopa, tunaishi maisha ya kuungaunga. Sisi ndo tunayemuona Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu na nini na nini, lakini wapo watu ulimwenguni huko wao wanamuona Marekani kama ni takataka. Wanaona kama ni takataka fulani, kama ni karatasi fulani ambayo akalikunja kunja akaligeuza wakalipeleka huko yani wako watu hawauoni huo ukubwa wa Marekani, hawauoni huo uchumi wa Marekani, hawauoni huo ubaba wa Marekani. Watu hawa wamejipanga, watu hawa wako vizuri, watu hawa wanajiamini, wako tayari washinde njaa, wako tayari wafie jangwani, lakini sio kumwabudu Marekani. Hao watu wako wapi? Mashariki ya Kati. Na taifa mojawapo ambalo lina sifa hilo ambao hawamuogopi Marekani kabisa ni taifa la Iran. Na hawa Iran na Marekani tunafahamu historia yao ni ngumu kidogo, wamekuwa katika mvutano, wamekuwa katika mtifuano kwa miaka mingi kidogo, tangu miaka hiyo ya 70 mpaka hivi ninavyozungumza. Kumbuka taifa la Iran limewahi kuwa chini ya utawala wa kina Shah, ambao Shah alikuwa ni kibaraka, na huyu Shah huyu juzi hapa moja ya kile kizazi cha kifalme ambacho kilipinduliwa mwaka 1979 ndani ya Irani. Mmoja ya kiongozi wao juzi anaishi ughaibuni, yuko Ulaya hapo, yuko alikimbia. Wale viongozi wa mapinduzi wale waliopinduliwa Irani kipindi kile walikimbilia Ulaya. Mmoja wapo juzi amempongeza Trump kwa ushindi alioshinda, na amesema kabisa kwamba Trump ni mtu ambaye ana mapenzi mema na watu wa Irani. Sasa unaweza kujiuliza mimi, yani kwamba mtu wa Irani anampongeza Trump ya kwamba Trump ni mmoja ya kiongozi ambaye ana mapenzi mema na watu wa Irani. Hiyo tuachane nayo. Lakini utawala huu wa sasa hivi, utawala huu wa kina Ayatollah Khamenei, utawala huu wa kina Ibrahim Raisi ambao aliuawa, utawala huu wa viongozi mbalimbali, ifahamike tu kwamba haumuheshimu Marekani kwa sababu ya tofauti zao ambazo ndio Mashariki ya Kati. Anayesababisha Irani iwe pale ilivyo leo, isisimame, isinyenyuke, vikwazo vya kiuchumi vya kila aina kila mwaka ni Marekani huyo huyo. Na sababu kubwa, Marekani anayataka mafuta ya pale Irani, anataka gesi ya pale Irani, na anataka mafuta, yani yeye ndio awe ndio mmiliki. Kumbuka mafuta ya Irani yanachimbwa na serikali, gesi inachimbwa na serikali, madini yanachimbwa na serikali, yani kila kitu Irani kipo chini ya serikali.
tofauti na sehemu zingine. Sasa unaambiwa shida kubwa ni kwamba utawala huu wa Khamenei ni utawala ambao haufuati misingi ya kimagharibi, wanafuata kile ambacho wao wanatakiwa kufuata, kile ambacho wao kinawafaa wao katika kuishi. Sasa sababu kubwa ya Irani kutaka kumuua Trump na kumnyongea mbali ni mtu ambaye wanasema aliyemuua kifo cha Kasimu Suleimani, kama nakumbuka mwaka 2020 kama 2021, Kasimu Suleimani aliuawa, alipigwa na kombora na ndege hizi za MQ.
Sahihi.
Hizi ndege za MQ hizi drones za MQ na hizi drones za MQ nadhani Wahuthi wao sio wanatumia mbinu gani, wamekuwa wakiziangusha sana, wamekuwa wakizitungua sana. Hata juzi hapa, juzi tu hapa, juzi jana Wahuthi wa upande wa Yemen wametungua drone nyingine ya MQ.
Yemen.
Ni drones ambazo gharama yake ni kubwa sana, lakini hii itakuwa ni ya nne kuitungua. Sasa moja ya ndege ambayo ilitumika MQ_9 ndo drones ambayo ilitumika kumuua aliyekuwa kiongozi wa Quds, kiongozi wa Quds huyu aliyefahamika kama Kasim Suleimani ambaye ameuawa miaka 4 iliyopita. Sasa kwa hatua ile serikali ya Irani waliapa baada ya kupandisha bendera nyekundu, walipandisha bendera nyekundu katika misikiti yao yani ya Tehran. Bendera nyekundu ikipandishwa Makilembe, ukiona wa Irani wamepandisha bendera nyekundu katika misikiti, maana ni kwamba ni kisasi kipo juu yao, kisasi kipo juu yenu nyinyi ambaye mmehusika na mauaji ya. Kumbuka pia juzi juzi tu hapa viongozi ambao wameuawa wakina Ismail Haniyeh, wakina Ibrahim Hassan Sinwar, wakina Nasrallah kule, viongozi ambao wameuawa wote hao, wote ambao wameuawa hawa, wote hawa Irani imesema lazima ilipe kisasi. Na Israeli inachapika kwa sababu ya kuhusika na mauaji ya viongozi mbalimbali ambao wana uhusiano na taifa la Irani. Na pia vile vile inachapika sababu Israeli hiyo hiyo imekuwa ikitumia makundi mengine Pakistan huko kuiadhibu Irani. Na hivi majuzi hapa kuna baadhi ya watu wamenyongwa ndani ya Irani, walikuwa wametumwa na Mossad kwenda kulipua baadhi ya maeneo ndani ya Irani, wamenyongwa. Kwa hiyo walipandisha bendera nyekundu miaka 4 iliyopita ya kwamba lazima mtu yoyote aliyehusika na kifo cha Kasim Suleimani, kamanda huyu wa Quds, kamanda wa Quds mtata ambaye amewasumbua sana wa Marekani Mashariki ya Kati. Huyu ndio aliyewatrain unaowaona wanaitwa leo Wahuthi. Huyu ndo aliyewatrain hao unaona wa Hamas. Huyu ndo aliyewatrain unaowaona wa Hezbollah. Huyu ndo aliyewafundisha Hezbollah, akawafundisha Hamas, akawafundisha hawa Wahuthi, akafundisha the Resistance Army of Iraq. Alikuwa ni Kasim Suleimani ndo kamanda anayeheshimika. Kasim Suleimani ndo aliyefanya makubwa ndani ya Irani. Ni mmoja wa kamanda wake adhimu sana ambao mpaka leo ukiingia Teherani yako mabango ya Kasim Suleimani yamebandikwa. Maana ni kwamba akasema watalipa kisasi. Sasa mtu aliyehusika na mauaji ya Kasim Suleimani kipindi kile 2020, aliyekuwa kiongozi alikuwa ni Donald Trump. Trump ndo alikuwa kiongozi kipindi kile. Na mmoja pia ambao walizungumza, waliweka mpaka dau. Waliweka mpaka dau kwamba yeyote atakayefanikiwa kumua Trump, waliweka si shilingi ngapi, sijui si dola milioni 5, waliweka mpaka dau kama ilivyo sasa hivi kwamba Benjamin Netanyahu ama Netapaka huyu ambaye wanamuita gaidi wa Mashariki ya Kati ameweka dau dola kama milioni 5 kwa mtu yoyote atakayeweza kumkomboa ama kuleta mateka hata mmoja, imewekwa milioni 5. Kwa hiyo sasa manake Iran waliapa kumua Trump. Pennsylvania Trump anafanya kampeni. Jamaa mmoja mdogo Thomas, Thomas huyu alijaribu kumua Trump ikashindikana, walimwahi wakamuua. Sawa? Jaribio lingine lilifanyika tena la pili, imeshindikana wakamkamata. Sasa aliyekuwa anahusika na mipango yote hii ya kumua Trump amesharudi Irani. Maanake wameshindwa. Intelijensia ya Marekani imekwama, imefeli. Ilitakiwa wamkamate. Kumbe aliyepanga mipango yote ya kumua Trump alikuwa pale pale Marekani, pale pale Marekani. Wamehangaika huko, wameshindwa kumkamata mpaka ametoroka, amerudi Irani. Hivi ninavyozungumza. Mwakilembe nani bwana, tumwangalie hapa. Anaitwa nani huyu aliyetumwa na serikali ya Irani kwa ajili ya kumuua Trump? Na wamesema hawatachoka, wataendelea kumuua Trump mpaka wamuue. Sasa hatuwezi kujua Mwakilembe, mambo ni mengi, wanaweza wakamuua kweli.
Wamesema wanahitaji kichwa, yaani tena ni kwamba wanasema kichwa cha Trump kinahitajika kiuawe. Kwa mujibu wa nyaraka ambazo zimetoka, Farhad Shakeri, anaitwa Farhad Shakeri ndio aliyepewa jukumu la kumuua rais wa mteule wa Marekani Donald Trump. Na Farhad Shakeri amekuwa akitumika katika mipango mingi, hata katika issue ya Oktoba 7 ya kuvamia Israeli, yeye pia alikuwepo katika mipango hiyo. Na huyu mwamba ndo aliyepanga, aliyepewa tenda ya kuhakikisha kwamba wanamuua Trump, kiongozi ambaye alihusika na mauaji ya Qasem Soleimani ndani ya Iraki miaka 4 iliyopita. Na Mwakilembe, ifahamike pia wengine pia ambao walikuwa wamehusika wameshakamatwa, wamefunguliwa kesi nchini Marekani, na wengine pia wameuawa wataka kumuua Trump, lakini lengo kubwa ni kwamba Trump amehusika. Na ndio maana Trump ana hasira sana Mwakilembe. Trump ana hasira sana na serikali ya Iran. Ana hasira sana. Na ndio maana Mwakilembe, Trump atafanya yote. Atafanya yote, lakini Trump msimamo wake dhidi ya Irani hawezi kuwaacha. Hawezi kuwaacha. Yaani ni ngumu sana. Trump ana msimamo mkali. Aliwahi kumtusi Obama, Obama ni mpumbavu. Obama ni mpumbavu aliyesababisha Irani iwe na nguvu na Obama. Aliyesababisha Irani iwe na nguvu leo ni Obama. Nikaona Trump kwamba isingekuwa Obama, Iran isingekuwa na nguvu. Umeona? Kwa hiyo Trump amekuwa akimlaumu mpaka Obama na mikataba yake ya kijinga jinga ndio amesababisha Iran imekuwa na nguvu. Isingekuwa Barack Obama, Iran isingekuwa na nguvu. Kauli ambayo alizungumza nani? Alizungumza Trump. Kwa hiyo Trump na Irani hawa watu ni paka na nyau, hawawezi kuelewana. Hawawezi paka na nyau, paka na panya Mwakilembe, hawawezi kuelewana hata siku moja. Kwa hiyo maana ilikuwa na ili Trump aweze kudili na Irani vizuri, inabidi akaongea na Vladimir Putin. Na urafiki wa Vladimir Putin na Irani wanasaidiana kwenye swala zima la silaha na ulinzi. Kumbuka Irani inamsaidia Putin kama ilivyo sasa hivi. Mwakilembe, nimesikia taarifa wanajeshi wa Korea Kaskazini wameanza kuuawa huko Kursk. Umesikia taarifa hizo?
Tena?